Shalom, karibuni watu wote, tunawapenda. Karibu mataifa mbalimbali ambao bado mnaendelea kufuatilia Lupimo TV. Karibu kila mmoja mmoja wetu ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii. Lakini pia kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana. Tunakukaribisha. Tunakupenda na tunamkaribisha kila mmoja wetu. Karibu. Uwepo wako furaha yetu. Bonyeza subscribe ili mafundisho kufikia kwa urahisi kabisa. Health Life to you. Nawakaribisha tena, karibuni tujifunze mpango wa adui katika maisha yako una mwisho wake. Mpango wa adui katika maisha yako una mwisho wake. Tukienda kusoma kwa habari ya Daudi, tunaona jinsi ambavyo Daudi alivyokuwa na bidii ya kumtumikia Mungu, lakini pia alivyokuwa msaada kwa mfalme Sauli. Na kipindi ambacho mfalme Sauli anateswa na mapepo, Daudi ndiye alikuwa na uwezo wa kumtoa mfalme mapepo. Kwa hiyo Daudi aliweza kufika ikulu kwa namna ambavyo aliweza kuwa na huo uwezo wa kumtoa mfalme Daudi mapepo. Pamoja na kwamba Daudi alikuwa ameshinda vita ya kupigana na Goliati, Sauli akaanza kujawa na wivu baada ya wanawake kuimba nyimbo kusema kwamba Daudi ameua makumi elfu, lakini Sauli ameua maelfu yake. Na ndio maana Sauli akaanza kuwa na wivu na chuki kwa Daudi, akijua kwamba atampindua kwenye kiti chake, kwenye mamlaka yake. Tunaona jinsi ambavyo Sauli anasema kwamba nampa binti yangu ili awe tanzi kwangu. Nampa binti yangu ili awe tanzi. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo kwenye maisha yako ni tanzi kwenye maisha yako. Kwa ni vizuri sana kuwa makini. Kuna watu ambao ni tanzi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo unatakiwa kuwa nalo makini, kuambatana na watu ambao watafaa katika kusudi la maisha yako. Na mengine Mungu anayaruhusu ili uweze kuyashinda. Tunaona jinsi ambavyo mfalme Sauli baada ya kuona kwamba wanawake wameimba hivi, akachukia, akawa na chuki na akasema kwamba nimeelewa wanaimba kwa sababu gani. Wanajua kabisa huyu atakuwa mtu mkubwa. Na Sauli alijua kabisa huyu atanipindua kwenye kiti changu, atanipindua kwenye uongozi wangu, kwenye mamlaka yangu. Kwana ndio maana akaanza sasa kumfuatilia Daudi. Alikuwa anamuinda kila siku. Kumbuka kwamba Daudi kwa kuwa alikuwa ameoa mtoto wa Sauli, kwa hiyo ikabidi sasa aende aishi huko ikulu. Kwa ndio maana Sauli alikuwa anamuinda kila siku itwayo leo. Na Mungu ashukuriwe, Jonathan ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli na alikuwa rafiki yake Daudi, na huyo huyo ndiye alikuwa anamsaidia Daudi kumwambia baadhi ya vitu ambavyo ni hatarishi kwake. Kila vile ambavyo Sauli alivyokuwa anapanga mipango mibaya ya kutaka kumwangamiza Daudi, Jonathan kwa kuwa alikuwa rafiki yake Daudi akaamua kwenda kumpa taarifa kwamba kuna mpango ambao baba yangu amepanga ili kuweza kukuharibu. Kwa hiyo kuna siku kabisa akaenda kumwambia Daudi kwamba usiende kunywa chai kwa sababu baba atakuangamiza. Lakini pia kuna siku walikuwa wamepanga kwamba wakutane ili wafanye mazoezi ya kurusha mikuki. Na walivyokuwa wanarusha mikuki, Mwisho wa siku, baada ya Daudi kurusha mkuki akakimbia, na alivyokimbia kugeuka hivi anakutana na mkuki wa baba mkwe wake. Kwa hiyo ni kwa namna ambavyo Daudi alikuwa anawindwa sana, na Sauli alikuwa anatafuta kila mbinu ya kutaka kumwangamiza Daudi. Tunaona jinsi ambavyo tena kwenye mapango huko tunakutana na jinsi ambavyo Sauli anamkimbiza Daudi, na unakutana kwamba wote wamelala kwenye hilo pango na hawajui, yani hamna mtu ambaye anajua kwamba kuna adui yangu amelala pembeni. Kwa hiyo Daudi amelala ndani ya pango, Sauli amelala kwenye mlango wa kutokea wa Daudi kutoka ili aondoke. Mwisho wa siku, wakati wa kuondoka, Daudi anatoka anakutana na Sauli amelala pale na walinzi wake, kwa maana ya kwamba majeshi yake. Lakini pia Daudi yupo na majeshi yake. Wanamwambia mmalizie kwa sababu amelala hapa, mmalizie tu. Lakini Daudi kwa kuwa alikuwa na hofu ya Mungu akasema kwamba sio vizuri kummalizia, kumuua mtumishi wa Mungu, sio vizuri kumuua mpakwa mafuta wa Mungu. Lakini pia siku nyingine tena ikawa hivyo hivyo, na Daudi akaamua tu kukata pindo la vazi la Sauli. Alafu baada hapo akaenda mlimani akaita, Sauli, Sauli, Sauli. Baada hapo akamuonesha pindo la vazi yake. Kwa hiyo Daudi sio kusema kwamba alikuwa hana uwezo wa kumuua Sauli. Ni kwa namna tu ambavyo Mungu alijionesha kwake. Ni kwa namna tu ambavyo Mungu anataka kumuonesha mtumishi wake kwamba bado yupo. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo Sauli pamoja na kwamba alikuwa anaendelea kumuinda Daudi ili aweze kummaliza. Mwisho wa siku sasa tunaona wapo katika vita. Na baada ya Sauli kuona kwamba vita inamuelemea, akaona hapa aibu, nitaaibika. Akaamua kuchukua upanga na kujichoma. Na ndipo yalikuwa mwisho ya maisha yake. Tunaona kwamba kama kuna mpango wowote ambao adui ameupanga katika maisha yako, una mwisho wake. Yeye mwenyewe atajiangamiza, lakini pia kama sio yeye, kuna namna tu ambavyo Mungu atamwadhibu, au kuna namna tu ambavyo yeye mwenyewe au maadui ambao wamemzidi watamwangamiza. Mpango wa Mungu kama umepangwa katika maisha yako lazima utimie. Haijalishi utakutana na vikwazo, haijalishi utakutana na vipingamizi, haijalishi utakutana na magoliati wangapi, lakini jambo ambalo tunalijua ni kwamba mpango wa Mungu ukipangwa katika maisha yako utatimia. Haleluya! Kama labda naongea na mtu ambaye yupo kazini, una maadui wengi, usihangaike nao wala usishughulike nao. Tena waombee kwa Mungu ili waendelee kubarikiwa, ili waendelee kuishi miaka mingi, kwa sababu kuna surprise ya Mungu ambayo anaileta kwa mtu baada ya kuona kwamba kuna watu ambao wamemdharau, kuna watu ambao walikuwa maadui. Kuna baadhi ya watu ambao utakuta ofisini wapo wengi wanafanya kazi, lakini yeye peke yake anachukiwa, anatengwa, labda kwa sababu anamtumikia Mungu, au labda kwa sababu anapendwa na bosi, au labda kwa sababu pengine anajishughulisha au yupo vizuri kuwazidi wengine wote. Ngoja nikwambie, kuna mpango ambao Mungu anauweka katika maisha yako. Kuna surprise ya Mungu ambayo baadaye ikija utacheka, utafurahi maisha yako yote. Haleluya. Kwa hiyo Usione kwamba mambo ambayo unapitia, changamoto unazopitia, watu wanakudharau, watu wanakutenga na vikwazo vingine ambavyo unapitia kwenye maisha yako na namna ambavyo watu wanakuwinda kwa namna moja au nyingine. Wengine wanadiriki kabisa kukuwekea sumu ili ufe. Wengine wanakutafuta kwa namna moja au nyingine ili kukuangamiza. Na huyu Mungu anakusaidia na ana njia zake na ana namna yake ya kukulinda. Haleluya! Mpango wa Mungu ukipangwa kwenye maisha yako lazima utatimia. Lazima utatimia. Haijalishi, lakini mpango wa Mungu ukipangwa kwenye maisha yako lazima utatimia. Kwa hiyo usijidharau, mpende huyu Mungu, mheshimu huyu Mungu, waombee maadui zako, waombee watu wote. Lakini pia usirudishe kisasi. Kama kuna mtu ambaye alikuumiza, alikukera, akakukwaza, akakuumiza kabisa moyoni, usilipize kisasi. Na hata ukikutana naye, ongea naye vizuri kabisa kama hamna kitu ambacho kimetokea, kwa sababu kuna namna ambayo huyu Mungu anafanya bila wewe kujua. Asante. Ni mimi Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea, na Mungu akubariki sana.